Zitafuatana na wale waaminio, walio na hakika kwamba Yesu hakuniitia mabaya, aliniitia mema, aliniitia amani katika ndoa yangu.
They shall follow those who do believe. Those who are certain that Jesus never called me for evil. He called me for good things. He called me for peace in my marriage.
Alafu unatia matendo.
Then you put into works.
Alisemaje basi?
What did he say then?
Enyi wake tiini waume zenu.
You wives, be submissive to your husbands.
Unaamini kwamba alikuitia amani, si vita hivi, si mateso haya.
You believe that he called you for peace, not these battles and warfare.
Alafu unatia matendo kwa la Mungu.
Then you put into action that of God, being submissive, knowing the husband is the head
Kutii, kujua mume ni kichwa na mke ni mnyonge.
and a woman is weak.
Iliandikwa, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
It was written, you husbands dwell with your wife with knowledge and giving honor to the woman as a weaker vessel.
na kumpa mke heshima ni chombo kidhaifu. Ni rahisi kuvunjika moyo, kukata tamaa.
Very easy to faint, demoralized.
Basi na wewe mke uwe dhaifu.
So as a woman to be weak, some are not weak.
Wengine si wadhaifu, wana nguvu.
They are strong.
Iliandikwa, enyi wake, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, umpe mke heshima, maana ni chombo kidhaifu.
It was written, you husbands stay with them with knowledge, giving honor because she's a weaker vessel.
Sasa ili upate haki hiyo ni ukubali kuwa mdhaifu.
Now for you to get that right, accept to be weak then.
Hata umefedheheshwa, mdhaifu hashindani.
You've been dismayed, you don't need to argue.
Hata ujapotukanwa munyonge, kama tulivyojifunza jana, haregeshi matukano.
Though you're insulted, a weak person, as we learned yesterday, doesn't revile back.
Lakini wewe una hali ya kuwa una nguvu, ni kama wewe ndiwe mwanaume humo ndani ya nyumba, unajua kushindana, unajua kutukana, unajua kufyolea mume.
But you have a state of being strong, as if you are the man in the house. You know arguing, you know insulting, you know ridiculing your husband.
Basi wewe si dhaifu.
So you are not weak then.
Hiyo heshima iliyoandikwa mke apewe heshima utaikosa,
The honor that was written for you, you will not find it.
maana unaamini kweli amani.
Because you truly believe in peace.
Hata waitafuta, lakini waitafuta kwa njia kombo, kwa kujitetea mwenyewe, kudai mwenyewe haki zako.
You are seeking, but in a crooked way. Defending yourself, demanding for your rights.
Wewe tia matendo tu kutii la Mungu.
You put into action being submissive.
Linasema tii, mume ni kichwa.
It says be submissive. The husband is the head.
Mume naye nasimama kwa la Mungu naye.
The husband too to stand in that of God.
Kweli iliandikwa nitiiwe, maana mimi ni kichwa, lakini kichwa naye aliandikiwa kuheshimu mtu mke.
Truly it was written, I may be obeyed because I'm the head. But the head too was told to honor the woman.
Kila mmoja anatia matendo kwa sehemu yake,
Everybody puts into action his own portion.
alafu unamwachia Mungu ahukumie kwa haki.
Then you dedicate to God to judge righteously.
Imani na matendo.
Faith and actions.
Ndio ukiona nyumba ni fedheha kila siku, fedheha kila siku, si bure hapo.
When you see the house is full of dismay every day, there's no one is just here.
Hakujainuka mwenye haki hapo. Hakujainuka aaminie
No one who believes here
na kutenda la Mungu.
and doing that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mume naye aliandikiwa, wataka maombi yako yasikiwe.
And the husband too, your prayers to be heard.
Haya, mke mpe heshima.
You give honor to your wife.
Sasa lako mke udai hiyo heshima.
Now, for her too, because the Bible says,
Maana kinasema chuo, wapeni watu wote haki zao.
give all their dues.
Astahilie cheo cheo, astahilie heshima heshima.
One deserving promotion, promotion. One deserving honor, honor.
Watu wote haki zao wapeni.
All their dues you give unto them.
Sisi wewe useme mbona wewe hunipi haki yangu?
Now, you don't need to demand for your right.
Kila mmoja ampe mwenzake haki yake.
Everybody to give his fellow his right.
Mume ampe mkewe haki yake ya kuheshimu, ya kutunza.
The husband to give the right to the wife, to honor
Mke naye ampe mume haki yake kujua huyu ni kichwa.
and taking care of her. The wife too to give the husband the right, knowing this is the head.
Kichwa hakinenewi hili na hili na hili na hili.
The head is not ridiculed.
Basi Mungu atafanya kazi.
That is it. God will do the work here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wadai haki yako ya heshima nyumbani, na jinsi unavyoishi si kujiheshimu.
You are demanding for your right for honor, and the way you live, you don't honor yourself.
Una maneno unayoyatamka ambayo hayastahili mtu mke ayanene kwa mtu mume.
There are words you utter that you don't deserve to utter to your husband.
Sasa watakaje heshima?
So how do you seek for honor?
Wapeni watu wote haki zao, astahilie heshima.
Render all their deserving honor, but your man of life, you don't ought to be given the honor.
Lakini mwenendo wako huu si wa kupewa heshima. Sisemi mkavurugane.
I don't say you go to wrangles.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi talaumu, kumbe Mungu amekaa kando.
That is it. You'll blame, yet God has stayed far from you.
Na ukawa na mume asiyeamini.
And should you have a husband who doesn't believe?
Sasa utaona kila saa ni ngumi kwenda.
So you'll see every time fighting and feasting.
Na unapoishi na mume aaminie,
And whenever you live with a husband who believes,
wamtukana, wamfedhehe, yeye amenyamaza tu, maana anaogopa Mungu.
you insult him, dismaying, he's just quiet. Because he fears God.
Sasa kinasema chuo,
Now the Bible says, okay,
usidharau
don't despise
mume au ndugu kwa sababu ameamini.
a brother because he believes.
Aaminie utamwona ni kama hajui kupigana, ni kama hajui kutukana, maana ameamini Mungu.
One believing will behave like he doesn't know how to fight because he believes in God.
Lakini nawe heshima utakosa.
But you too will fail to get the honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka haki hiyo itoke wapi?
You want that right to come from where?
Kwa hivyo
So,
kila mmoja aamini Mungu na kutenda haki.
everybody to do righteousness.